Nusu ya milioni ni watu ambao watarudishwa kwao kutoka hapa Marekani.
Hii ni katika mwaka huu, na Donald Trump alipokuwa elected alisema kwamba more than 4 million wanapaswa kurudishwa nyumbani kwao kwa sababu hawakufuata sheria ya Marekani.
Kama wewe ni mtu ambaye uko hapa Marekani, kama ulikuja kama mkimbizi, kama ulikuja kama kutembea kwa njia yote ile, unapaswa kuwa makini katika kipindi hiki cha Donald Trump, na hii video itakuja kukusaidia kuelewa jinsi gani unaweza kufuata sheria na kuelewa vitu ambavyo vinapitia kwenye mitandao kipindi hiki.
Kipindi hiki watu wanaongelea sana kuhusu deportations, watu wanapatia vitisho watu wengine. Kuna watu wengine hata wameanza itia watu wengine hii organization ili waweze kukuwa deported.
Yeah.
Nimeona Wakenya wanasema sana. So tulitaka tupane ufafanuzi, kwa nini kunakuwa deportation, kwa nini kuna panic sasa hivi Marekani, watu deportation ni vitu gani, nini na nini, na kwa nini usikuwe na wao, kwa sababu kuna watu wengine wanatishia watu wengine mtandaoni kuhusu kuwaitia hii organization.
Na kuna namba ambazo zimeshatajwa kwa kipindi hiki zinajulikana. Kongo zaidi ya 1,000 ni watu ambao wameshawatia kwenye detention, yani wanasubiria kurudishwa.
Ukiangalia Burundi kama almost 400 to 500 pale.
Kenya ni watu wengi sana, kwa sababu Kenya, watu wa Kenya wanaingia huku sana. Uganda ni hivyo hivyo, na nchi zingine, Rwanda na Kongo hiyo tumeshaisema.
Tanzania,
Nchi zote hizo za East Africa kuna watu ambao watarudishwa.
yes.
Sasa ni wanani watarudi na ni nani atawarudisha? Kama umefika hapo na tufuatilia, hujabonyeza kile kidude cha subscribe, tunakuomba kitu kimoja, bonyeza subscribe usikuwe unapitwa kwa habari hizi, na hii video itumie ndugu zako ili wakati unasikiliza nao wakuwe wanasikiliza.
Sasa kumekuwa na naweza ni utapeli in one way. Kuna watu wengine sasa hivi wameanza sema mtandaoni, wanasema ukiendelea niongelea, nitaita ICE. Anasema ICE ni nini? Nimeona hata Wakenya wengine
Wanaitiana.
wanitiana kabisa mpaka wanakuja wanaangalia mtu. So sasa hivi kuna kitu wanaita bounty.
Yeah. Yeah.
Yaani ukiitia mtu kweli anaweka kwenye list na anafungiwa, wanakupa 750. Kuna mastate ambazo zinafanya hivyo vitu.
Oh.
So tunataka tujue ICE ni nini, inafanya kazi gani, ina muda gani, na what is your right? Yaani una right gani ili usiweze kunani.
Haki.
Na I want to also mention kitu ambao ndugu yangu haja mention, na wale ambao nilikuwa naona mtandaoni wanaambia hey, unaweza kupita Mexico, ukishafika Mexico unaingia Marekani bila ukishaona kukamata. Kama wewe umepita kwenye hiyo njia, baki na sisi tutaweza kuambia vitu nini kinaendelea.
Yeah. Unapaswa kujua wakati uko barabarani, wakati uko nyumbani, unaona mtu anapiga hodi kwenye mlango, unajua huyu mtu ni mtu gani? Huwa ni polisi, huwa ni au watu wengine ambao wanarudisha watu.
Yeah.
Ndo hao walikuwa wanazungumzia, hawa watu ambao wamezungumzia ndugu yangu hapa akasema ICE. Tunajua ice ni zile ambazo sisi tunatia kwenye vinywaji, kwenye maji, Fanta au na vitu vingine.
Yes. Kwenye maji, yeah.
Lakini ICE ni kikundi ambacho serikali ya Marekani iliunda wakati Obama, Osama?
After 9/11.
Yes, yeah, Osama bin Laden wakati alibombarde hapa Marekani, wakaunda cheo cha kuangalia wahamiaji haramu na kuwakamata, wanawatia sehemu ambapo wapangiwe safari ya kurudi kwao.
After 9 ile attentat ya bomb. Yes, yeah. Kuwarudisha.
Hao watu wapo, na utawajuaje? Huwezi kuwajua kwa kuwatambua barabarani. Wanakuwa na badge ziko hidden, yani wanakuwa na kama vile wanafanya documented.
Yeah, yani kuna wengine wanavaa hii nani ya kipolisi, unadhani ni polisi na normal.
Yeah. Yes, yeah.
Sasa hivi nimeona wamekuja na mataxi za kuvaa vitu viko green, wanaandika tu polisi, hawaandiki ICE.
Yeah.
Yani hawana nini. Lakini kumbuka, unapokuja Marekani kila mtu anajiandikisha.
Yeah.
Ukishamaliza jiandikisha, unaenda kwa immigration, wanakupatia social security number, driving license.
Yeah.
Mambo yaishie hapo.
Yeah.
Wana list ya kila mtu kwenye naishi, status ya alifika pale.
Kwenye naishi na alifika hapa lini, kama una document, huna document, au watu sasa wanakuwa na address.
Yes.
Wakijua huyu mtu ako kwenye list ya watu ambao watarudishwa, wewe wanakufuata nyumbani. Hata tuangalie ni list gani ya watu watarudishwa.
Yes.
Yeah.
From the beginning, ngoja nikwambie tu straightforward, mtu yoyote ambaye alikamata ndege akaenda Brazil, akapanda Ecuador, akapanda akafika sijui Nicaragua, akapanda akafika sijui Mexico, hakupita kwenye border, Unasikia, hakupita kwenye boda, alipa hawa jamaa wakampitisha pembeni, wakamuingiza Marekani.
Yeah. Wakampitisha kwenye njia za mkato.
Kama sasa hivi haujakuwa na document, maybe uko kwenye list,
Hajakuwa na document. Yeah, unaweza kujikuta kwenye list.
unaweza kwenye list. Na nasema hivi, hata kama umeshakuwa na green card, si ndio? Lakini kuja njia hiyo, kisha ukafika huku ukashindwa kukamata vizuri, ukafanya mafelonies, wewe ule uko mprison, wewe ule umeingia sijui umegumana na mtu umekutia ndani, wewe ule umegumana na mke wako, wewe ule umeona shida na watoto zako, ujue uko kwenye list.
Yeah, kwa na makosa. Yeah. Na kitu kingine ambacho unapaswa kujua hapo, kama umekuja kwa hizo njia za kupita pembeni, wewe unajua jinsi gani uingia hapa Marekani.
Yeah.
Unaweza kuwa umekuja kama mkimbizi, lakini hapo usiwazie kama huwezi ukarudishwa. Kuna makosa ambayo unaweza ukafanya ukajikuta na wewe zile document zako wanakunyang'anya, wanakurudisha.
Unawezi.
Kuna hayo makosa unapaswa kuyajua. Kosa la kupiga mtu mwingine umuumize mpaka aende hospitali mpaka wakufunge. Kosa la kutembeza gari ukiwa umelewa, zile DUI, unahatarisha maisha ya watu wengine. Kosa la kupigana marisasi wale watoto wetu au watu wengine. Kuna watu wengine hawajali maisha, wanaenda kupigana marisasi hapa.
Yeah.
Ukiwa umefungiwa tu hapa Marekani, wanakuwa na bahati ya wakitaka kukurudisha, wanaweza wakakurudisha.
Yeah. Absolutely. Kuna wengine hata wamefungiwa, wakishafungiwa maybe for 10 years. Nimepata example, kuna jamaa kule I think ni Iowa, ni muhamiaji naye ambaye alienda akalala mtoto wa miaka 15, ubakaji, si ndio?
Yeah. Ubakaji huo.
Wakamtia ndani.
Ndio.
After miaka 5 wakamwambia, guess what, unaweza baki humu tena for another 10 years ama chukua miaka 5 tukurudishe kule kwenu. Alikuwa Mkongomani.
Ndio.
Wakamrudisha, wakamwambia wanakupatia 1000, I think $1200 ndio wanakupa, wanakubeba na usafiri ni bure.
Okay. Na usafiri wa bure.
Usafiri ni bure, ndege ni bure. Wanakufikisha katika capital ya nchi ambayo ulitokea.
Ndio.
Guess what? Wanakupeleka kwenye government ya Congo ama ya Burundi ama Rwanda ama wapi, wakufunge.
Wakufunge.
So huko huko ndio utajua kama unapenda utoke, unatafuta manje zako unatoka ama unafanya, lakini hawezi tena rudi Marekani for almost 10 years kama hivi.
Yeah.
Na mostly kama iko 10 years, hiyo 10 years ni kusema ukue tena eligible ku apply, lakini most of the time hawakuitiki tena kurudi huku.
Yeah, ili wakuruhusu uweze kuingia.
Yeah.
Yeah, sasa watu wengi wako wanatishia watu wengine, wanawaambia kwa kuingia hapa Marekani utarudishwa, utembee na document zako, social security kuwe nayo, ID, nani, green card, passport, kuweni na vitu vyenu ndani ya gari, ukienda vionye ukiwe navyo, polisi hakusimamisha, mupe vyote.
Yeah. Yes. Come on.
Unaona? Hapa hakuna sheria ambayo inasema tembea na green card yako, tembea na passport yako.
Yes.
Ukikuwa na kitambulisho kimoja tu chenye kina majina yako, chenye kina ile identification number, ile namba ikiwa ile ya kwa ID, ku driver license yako, wakiingiza ndani ya kompyuta wataona wewe ni mtu gani, ulitokea wapi, status yako ya uhamiaji ni upi, umeshawahi kufungwa, hujawahi kufungwa.
Chochote tu. Yeah. Yeah.
Sio lazima kuwe na hiyo list yote. Serikali kitangaza, ukuwe navyo, utembee navyo, lakini kwa sasa hivi ukitembea navyo ukivipoteza itakuwa jasho kuvipata tena.
Yeah. Ukuwe navyo. Yeah.
Kitu ambacho unaweza kufanya, kwa mfano, unaweza ukavifanya photocopy, unatembea na photocopy, yeah.
Photocopy, tia kwenye simu yako, tia kwenye simu yako. Sasa hivi wana technology. Kama kila kitu unaweka tu social security yako, wanaangalia kila kitu.
Yeah.
Yeah, yani hii organization haikuja tu iseme tu bwana tunakubeba. Hapana, it doesn't work like that.
Yeah.
They have a credible reason.
Na unapaswa kujua wewe wakati unaona polisi au ICE wanakusimamisha jinsi gani ya kujishika. Unaona?
Exactly. So maybe before tuende pale, tunapaswa ongelea kitu kingine. Watu tumeongelea tu kuhusu watu ambao walipitia kwenye border wakiingia kwa Marekani ndio ICE inatafuta. Lakini kuna watu wengine walikuja huku legally.
Ya wakimbizi.
Walipofika hapo, no, tuseme wakimbizi tumeshaongelea, but kama mimi nakuja kama visitor ama mwanafunzi, nikifika hapa na bana, si na bana, naenda katika processes.
Unabana.
Maybe nasema niko asylum seeker na vitu kama hivyo. Si unabaki hapa. Kumbuka hawaja approve status yako na wewe kwenye hiyo list, kwa sababu ulikiukwa sheria ya Marekani. Mtu yeyote ambaye aliharibu, kwa sababu ukivuka mpaka ya Marekani na upitie kwenye boda ambazo zimeitikiwa, tayari umefanya felony. Tayari you have 60% ya kuweza kurudishwa, kwa sababu you went against Law za Marekani.
Yeah, kwa sababu umevuka mpaka hiyo.
Wanakupatia visa kuja soma, unafika hapa, unashindwa kupata kazi after masomo, unabaki. You are in trouble. You are in trouble.
Yeah.
Sijui maybe unakuja kama mkimbizi hapa, unafungiwa. Sawa? Ukishafungiwa unaendelea kufanya makosa, wewe unajitia kwenye gang za watu, kesho unasikia sijui leo wamekufungia huku, kesho wamekufungia huku. You are in trouble. Kuna watu wengine wana DUI hata 5, 6.
Yes.
Kumbuka, any makosa yote ya kukurudisha katika prison yote inaweza kutia kwenye list.
Yeah. Yeah. Na katika hiyo list ya watu ambao wametaja wamekujaje, kuna wengine wanakuja kama fiance, mwingine anakuja kama ni wamefanya mariage kule, mtu akamuitisha mpaka hapa, akafika hapa.
Marriage. Yeah.
Wakati anafika hapa, labda huyo jamaa hamtaki ule mwanamke au mwanamke hamtaki ule mwanaume, anapita anasema, bwana, mimi si nimeshafika Marekani, why do I need to stay with the person?
Asema mimi sirudi. Yeah. Yes. What do you have to do?
Mi nataka kutoka tu niende, ni kwa sababu niko na mtu mwingine ambaye napenda, mimi nilikuwa natafuta njia ya kufika hapa.
Yeah.
Wewe uko kwenye hatari. Kama wewe unajua uko katika hiyo process, unapaswa kubana katika ile marriage mpaka wakati unapata citizen.
Yeah. Mpaka unapata citizenship ndugu.
Ukipata citizen, sikushauri uachane na huyo mtu, na kushauri uendelee naye, au wewe kama vinashindikana, lakini subiri upate document zote za kutosha.
Yeah.
Usikuja hapa ndo ujifanye ngangali, upite unaenda kwenye state nyingine ufanye nini na nini. Unaweza ukarudishwa, na wewe unaweza kuwa katika ile list, kwa sababu umekuja umewambia serikali ya Marekani, mimi nimekuja kuishi na huyu mtu, lakini unapita nyuma ya sheria.
Kitu ya mwisho ni kitu ambayo nimeona ina happen sana. Wewe si mimi na wewe tuko hapa.
Ndio.
Maybe wewe uko huku illegally. Si mimi naona wanataka kufunga. Mimi nasema mimi si mimi najua kitu Marekani.
Ehe, sheria.
Naanza kusemea. Guess what? Na wewe wanakuangalia.
Yeah.
Na wewe hapo hapo kwanza wanakuchukua. Wanakuambia kuja nyinyi wote tunawabeba.
Njoo kuje kueleza.
Njoo kueleza.
Yeah.
So one thing unapasha kuwa ukiona wanachukua mtu, ukiona wanachukua mtu, even if unamjua, please know your right, stay calm, stay silent, usifanye nini, usiweze kuintervene kwa sababu you are not a lawyer, haujui kitu.
Yeah.
Unaweza kukuta na wewe ufuate makosa fulani kadogo, maybe una ticket kwa sababu hauko citizen, wewe umeenda.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, kitu ambacho nazungumzia kinanigusa.
Yeah.
Kwa sababu wakati unakuwa unatumikia citizen, kuna swali wanauliza kama uliwahi kusaidia mtu kuingia hapa Marekani kinyume na sheria.
Yeah. Marekani kinyume na sheria. Exactly.
Sasa wewe kuna msapoti mtu ambaye ameshakamatwa, wao wameshaona kama yuko kwenye makosa, wewe ndio unakuja unasema, utasema hata kuanzia asubuhi mpaka jioni, hawatamwachia kwa sababu wewe umesema.
Yeah.
Hicho unapaswa.
Wewe utakuwa unajiingiza katika makosa tu kwa sababu unasema you have to remain silent.
Yes.
Anything you say it can be used in court against you.
Yeah. In court, yeah. Mnapaswa kuwa makini. Wewe wakati unasimamishwa na polisi usiseme maneno mengi sana. Kama unajua una vitu ambavyo haviendi sawa, muombe kama unataka kuongea na lawyer wako, au unyamanze tu, umupe document afanye vyenye anafanya, kisha usikuje kusema maneno mengi sana, kwa sababu yale maneno ambayo utasema ndio hayo haya atakuja kukukamata. Wakati ICE inakuja nyumbani kwako, unapaswa kujua vitu vya kufanya.
Yeah.
Kama wewe uko ndani ya nyumba, angalia hata ukikuwa ndani, kama uko kwenye nyumba ya juu, angalia nani ako chini, kisha ubakie ndani. Au ukitoka ndani ya nje, kipi kitatokea ndugu yangu?
So basically kitu ambayo unapata jua ni kwamba ICE ina legislation, unasema legislation, yani ina mamlaka ya kuweza kuchukua mtu yote mwenye katika public domain. Public domain ni kitu gani? Ama fasi iko public. Ukiwa kwenye parking lot, ukiwa kwenye barabara, ukiwa ku Walmart, ukienda sijui kuloma ma service ku food stamp ama pale force fulani, kule ni kwa government.
Yes, uko. Yeah.
Ukienda ku DMV, kule ni kwa government.
Wanaokamata.
Wanakukamata pale, wanakukamata. Ndio maana wanakuchunga mpaka unakuwa unatafuta service fulani, ndio wanakukamatia hapo hapo.
Yeah.
Kuna wengine wanaenda renew license, driving license yao, anakamatia kule kule.
Anakamatiwa kule kule.
Most of the time ndio anabeba hivyo. Kwa sababu ukiona vizuri driving license iko hapa, DHS ama ile Direction of Immigration iko hapo hapo, Homeland Security zinakuwa pamoja.
Yes. Iko karibu. Yeah.
Kwa nini?
Wanataka wanakuona.
Before upate driving license, wanaangalia kwenye system kama huko.
Yeah. Na pale pale wakati unaenda kuregister hivyo vitu ndo wanatoa message, kuna mtu hapa hatujui vitu vyake vikoje, kompyuta haisomi, njoo mumwangalie.
Hapa Ehe. Yep.
Wale ndo wanakuja wanachukua zile data wao, unaona anakwambia bwana, twende pale tuangalie dokumenti zako kama ziko sawa.
Yeah, na most of the people ambao wanakaa hapa mwenye hajapata citizenship, wana kila document yao ina expire, si ndio?
Yeah.
Na ikiexpire, naomba uende tena urudie pale kurenew, ndo wanaangalia tena msisema, wanasema, "Ah, huyu mtu amekaa hapa na visa yake for a long time, what is he doing?"
Uende kurenew. Yeah.
Most of the time I'm not checking. So coming to the question that I was saying, public places wakikuchukua hapo wanakubeba.
Yeah.
So meaning that anywhere that unaona ni public, haiko munyumba yako. Yani unaona munyumba unaweza kuwa katika nyumba, lakini unasimama kubarabara.
Yeah.
Pale kubarabara ni ya leta wanakubeba.
Unakamatwa.
Lakini ukikaa katika nyumba yako ama wanakukuta mbele pale mkiwanja ya nyumba yako, you have the right to remain silent na kutochukuliwa.
Ndani ya nyumba ya. Na kutochukuliwa. Lakini hapo kuna exception.
Exception, yes.
Kama amekuja na order ambayo inatoka kwa jaji.
Kwa judge kabisa, yeah.
Jaji ameamua, anasema wewe lazima uchukuliwe, anakuonyesha. Hata ukikuwa ndani ya nyumba wanaingia.
Wanakuchukua kwa sababu wana warranty.
Yes, akikuwa hana warrant, hiyo order ya jaji ya kusema huyu mtu nenda mumchukue, haruhusiwi kuingia ndani ya nyumba yako.
Yeah.
Hata akitaka kuingia unamwambia mimi sijakuruhusu kuingia ndani ya nyumba yako.
Exactly.
Na kitu kingine nakuja hapo ni lugha. Kuna watu ambao hawaongei Kiingereza. Anakuja pale anaanza kuongea kizungu chake, wewe humuelewi. Unapaswa kumwambia kama unataka translator, kama unataka kuongea naye, na kama hutaki kuongea naye hutajua kama na warranty kwa sababu hujui naye nani.
Ama hana jua eh.
Unamwambia ukiwa ndani ya mlango, unamwambia unataka translator, wakupe translator. Hiyo translator akiwepo, wakimtafuta, unamwambia una warrant ya kuingia ndani kwangu au ya kunisimamisha mimi, kwa nini? Kwa sababu ataanza kuuliza, hey, una document? Kile chochote utamjibia atakuwa anachukua. Ukisema una document unaanza kujielewa, hapana, mimi niliziomba, nifanya hivi.
Mimi nilikuja hivi na hivi, ile yote ni makosa.
Ehe. Usijieleze hivyo.
Yeah.
Subiri wakuonyeshe na wakupe translator wa lugha yako ambayo utaelewa. Ukitoka nje akikwambia njoo hapa nje tuongee, usitoke, funga mlango.
Usitoke. Si please, please. Kwa sababu wanakwambia, "Oh, yeah, acha tuongelee hapa nje. Acha tuongelee hapa nje kwa sababu sikusikia vizuri." Wewe na kelele yako unasema, "Ah, ah, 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 si ni watu.
Ehe.
Ngoja hapa nakubeba."
Anapita na kuambia you are under arrested.
Na kitu kingine unapaswa kujua, ICE nao wameanza kuja na warranty yao. Warranty ya ICE. Wanakwambia, "Oh, we have a warranty." Ah, warranty ambayo haitoki kwa judge, yani ni warranty ya ICE. Unamwambia hiyo haiko warranty.
Muulize.
Unataka warranty ya judge ambayo amekuwa signed na judge. Mtu yoyote ya ICE unasema I revoke my amendment, yani my right, kwa sababu una right ya kuweza kunani. Na kitu nyingine, munisikie vizuri, sisi nataka tuseme hatuko expert katika immigration laws, lakini tumesoma, tumejifunza.
Law, yes. Tumejifunza, yeah, hivyo vitu tunavijua kwa ujumla.
Number one, kuna ICE inaanza kutafuta kitu, wanafika kwa mlango wako, unasema tu, "I need my lawyer right now." Yani usiseme hata kitu kingine, unasema tu, "Nataka my lawyer."
Ongea na lawyer wako kwanza, yeah.
Tumesema sasa, tuseme wamekuchukua. Kumbuka wanapokuchukua hawakubebe pale pale.
Wanataka kuongelesha.
Wanataka waongeleshe, wanakwambia kwa nini probable causes zako, kwa nini uko hapa. So immediately wamekuchukua, kama huna lawyer, tafuta lawyer. Na nataka ni hii tu kwa sababu tunakaa hapa Marekani, watu wengi, this is another thing tunaongea kila siku kuhusu pesa.
Yeah.
Kama huna pesa, you have a problem, kwa sababu kama huna pesa, wajaji wanakutafutia mtu unaita pro bono, yani ni ule avocat ama nani wa serikali, analipiwa na serikali, lakini most of the time hawakuwa vizuri kwa sababu wanalipiwa na serikali na wengine ni wanakuwa wa mpya kwenye career zao na wanataka wafanye nini?
Yeah. Wa serikali. Analipiwa na serikali. Yeah. Hapana. Wa experience.
Wafanye experience, so hawana experience.
Wazoee kisha wafungue maofisi yao. Yeah.
Ndio maana wewe kama unajua huko katika hii irregularities ya immigration, tafuta lawyer sasa hivi, ukuwe naye anytime una shida mpigie, ikuwe saa 6 usiku, ikuwe saa ngapi, mpigie. Na kitu kizuri sasa hivi Marekani wamerahisisha, unaweza pigia lawyer wako hata kwenye video call na ICE iko pale na wataweza kuitika kwenye even kamata katika barabara, unasema, "Mimi I don't want to talk to my lawyer."
Yeah. Yeah.
Immediately polisi itaongea na lawyer wako, so you don't have to say anything.
Yeah.
I think hii ni kitu ambayo tunapaswa kusikiliza, tunajua una ndugu yako ama ni wewe, please share the information.
Yeah. Yeah. Kama wewe sasa hapa unajua ulikuja kama mkimbizi, ulikuwa na woga wa kusema mimi nitarudishwa kwa sababu nimekuja kama mkimbizi.
Yeah.
Umetoka kule Afrika ukiwa UN ndio imekuleta hapa tuseme.
Inakuleta, yes.
Umetoka kambini au sehemu nyingine umekuja kama mkimbizi, IOM imekulipia ticket ukafika hapa. Sio wewe wanatafuta.
Hapana.
Wewe umekuja na document. Kilichopo, fuata sheria za nchi.
Sheria.
Ninaposema sheria za nchi ni kitu gani? Kuna wakimbizi wanakuja hapa, anamaliza mwaka wake mmoja, kuliko aombe document, yeye anabakia tu kuzugazuga, anazunguruka zunguruka miaka miwili mitatu minne, hajaomba green card.
Kuzugazuga tu, yes.
Zile document zake zote zina expire. Hivi wewe wakikurudisha utakuja kulaumu serikali?
Ehe. No, kwa sababu sasa hivi for example uko refugee, unafika hapa sawa, umekuja illegally lakini hauombe green card, sawa, hujui Kiingereza, wanakuchukua, hujui hata kama utaita lawyer wapi.
Yes. Yeah. Yeah. Nyuma ya mwaka. Yeah. Hauna roho ya kwanza.
Guess what will happen? Watakutia ndani, haupate lawyer, haujui kuongelea, guess what, wanakurudisha ndio nyumbani.
Wanaleta, unajikuta ndani kule nyumbani. Ndio maana kama unajua ni mkimbizi, umemaliza zaidi ya miaka mitatu minne huko hapa nchini Marekani, hujaomba green card, ulizubaa, ulizembea, acha nikwambie.
Yeah,
Kwa sababu mkimbizi yote ambaye anakuja kwa ule mwaka mmoja anamaliza sindano zote na vipimo vyote anapaswa kufanya na kutuma application yake ya green card.
exactly.
Na ile karatasi wanakutumia ya green card, hata kama haijafika, unaonyesha mimi niko kwenye process ya kupata green card.
Kwenye process. Yeah.
Unakuja na document, lakini wewe mwenyewe unasababisha zipotee. Wakimbizi wengine ambao wamekuja wakiwa na document, full document, lakini unafanya makosa hapa Marekani, yale ambayo alitaja kule nyuma.
Yeah.
Usijivunie kama umekuja kama mkimbizi uko na document, wewe unaweza ukarudishwa kwenu.
Na makosa tulisema ni makosa ambayo ni ya physical.
Yes.
Kuna makosa mengine ya fraud.
Yeah.
Kuna hivi vitu kuna fraud nyingi.
Yeah.
I hope mnajua watu wengine wanafanya mafraud ya matax, watu wengine wanafanya mafraud ya makazi, watu wengine wanafanya mafraud, wanaparticipate katika kuiba mtu mwingine pesa.
Yes. Yes.
Hivi vyote ni vitu ambavyo wana consider wanapotafuta mtu wa kuweza kudeport, as long as una kesi.
Yes. Yeah.
Na unaweza kuwa hata una kesi, na kuna kitu kingine watu wengine wanasahau. I really wanna emphasize.
Yeah.
Kama wewe haujakamatiwa haimaanishi kama government haijui kama unafanya makosa. No, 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 no.
Wanajua.
Huku Marekani wanaweza kuacha hata miaka 10 papa. Wanakuacha.
Ndo nilikuwa na hapo nyuma kidogo nilikuwa nafikiri nikasema, je, hivi watu wanaogopa hata hivi vitu vya mataksi watu wanafanya kama navyo wanaweza akimaliza kudepota watu tuseme afanikiwa wa deport wote, anaweza kuja anasema watu ambao wana madeni na serikali waliibia hela za serikali nao acha tuwazungumzie nao, wanaweza
Yeah. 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 Watu watatia ndani. Yani sasa hivi wako wanatia kila mtu. Haikusema eti hawachagui.
yeah.
You have an issue, ilikuwa deported, utaenda nani?
Unaenda ndani na pale ukiingia ndani ndo hapo hapo wanaanza kujifunza, hey, huyu mtu tumfanyie nini, huyu mtu tumfanyie nini ili tukopoje.
Tena muile nani? Yeah. Exactly. Yeah.
Na ukiangalia kwa ujumla wako wanataka kueliminate au kutoa wale watu ambao wanadoadoa hapa Marekani, waone kama criminal inaweza kupunguka, tuseme kwa mfano.
Yes.
Kwa sababu wanasema watu ambao wanafanya criminal ndo watu ambao wanapaswa kutoka katika nchi. Kuna wengine hawajui wapi wataweza kuwatia. Lakini we kama ni mhamiaji ambao unajua ulikuja kama mkimbizi, ulikuja ukatafuta document hapo unafanya criminal, wewe unajua acha tutoe uchafu hapa.
Absolutely, like umefanya una ma criminal record afu unaendelea kukamata vibaya, hautafute kazi, unakaa nyumbani, wewe unaishi kwa mfuko wa government.
Yeah.
I'm telling you, they are coming for you. Tunasema hivi vitu na mapenzi yoyote ili uweze kujipanga.
Yeah. Yeah.
Wewe umefika Marekani una green card, umekaa miaka 10 kupenda kutafuta citizenship na una zile ma record ambazo zinaendelea.
Citizen. Yeah.
You just know that you na uko katika hiyo nani, uko na risk kabisa.
You are in risk, yeah. Yeah. Kama umefika hapo na tufuatilia na wazia umeshadokoa vile yale maneno unapaswa kusikiliza hapa. Usiogope, kuna watu wanaogopesha watu eti unarudishwa sijui nini ukiwa na document, usikiwa na document. Fanya vitu ambavyo sheria inataka hapa Marekani, uone kama kuna mtu atakurudisha. Kama unajua umekuja hapa na document, hata kama umepata document, fuata sheria, ndo kitu ambacho unapaswa kufanya kwa sasa hivi. Tofauti na hapo utakuja kujikuta unarudishwa nyumbani. Na Kama uoni uko Afrika unatusikiliza, ukikuja hapa Marekani ujue vitu ambavyo tumesema na wewe vitakuangalia.
Yes.
Kwenda umeomba kuja Marekani green card na vitu vingine, unaweza ukajikuta hapa Marekani na wewe, lakini kama ufuati sheria na utakuja kujikuta katika tatizo kubwa sana.
So yeah, tulitaka tuzungumzie mostly tuweze kuambia ICE ni nini, ni hii enforcement ambao kazi yao ni uweze kuenforce immigration laws.
Yeah.
Alafu inafanya kazi, inafanyaje? Wanalista kila mtu. Nataka niwaambie wanalista kila mtu. Wanajua mtu gani yuko huku illegally na mtu gani legally. Lakini kuna watu wengine ambao hata hawaende kujiripoti kwenye government. Na wanakaa tu huku chini ya nani?
Ya meza kule wanajificha.
Ya meza tu. Yaani wanakaa tu. Au kama wewe unajua, kama unaangalia hii video unakaa Marekani, hujawahi kujiripoti kwenye government, yeah, yani ujue tu ukamatiwa tunaenda.
Yeah, unaenda.
Kuna wengine hata wanakaa miaka 20 wako hapa. Kama mimi, I can give an example, nimekaa hapa, maybe the only time nimeombwa ID yangu is when naenda kuchukua immigration ama naenda fanya hivi.
Yeah.
Otherwise unaweza hata miaka 5 hujakutana na hujaonyesha ID yako, it's fine, lakini siku watakuchukua tu kama hauna immigration status, umeenda.
Hujaonyesha ID ya? Hauna document ya.
So I think ni ile tu ya kuweza kuambia watu. So tumeombesha na role ya na roles ambayo ICE na play, na vitu gani unapasha kuepuka, na vitu gani unapasha jua kama sasa hivi umeshakuwa ndani na kwa nini unaweza kuwa deported leo.
Yeah. Yeah.
Tumeambia na statistics ya watu ambao tayari wako kwenye list ya kuweza kuwa deported.
Yeah.
Hawa watu wako kwenye deported, wako kwenye list ya kuwa deported, hakuna kurudi nyuma.
No.
Ni muda tu na muda tu.
Yeah.
I think ni ile ambayo, yeah, for sure.
Ndo hivyo unapaswa kuangalia, kuwa makini kwa hivyo vitu, ukivifanya itakuwa vema zaidi. Kama utashindwa ni wewe. Umeshasikia fungo lako. Hii video ichukue, itumie ndugu zako na rafiki zako na watu wengine. Ikipendeza usubscribe kama hujasubscribe katika hii channel, na usikate tamaa, kesho kuna maisha mazuri.
Yes. Maisha mazuri. Yes. Sisi ni Team Think Big Media na thank you so much. Tafadhali subscribe.